Ananiwekea chai na ugali ya jana. Nani anafanyanga hivyo? Hata niheshimu mimi ni mwalimu. Nikamuuliza nani anafanyanga mgeni hivyo? If you can't respect me, then respect my suit. Enda. Si ndio? Na mtoto wake kichwa kubwa, hata nikasema sasa enda kumsalimia siku nyingine. Let me call you back, eh?
Can I go to class?
You go to class saa ngapi unakuja? Jua ikiwa juu. Huh?
I can explain.
Wewe unadhani hii maisha utaweza kutoboa ununue simu mingi kama zangu if you're coming to school this late?
I can explain.
Young man, you can explain what?
I can explain.
Hmm?
Okay, nimetoka nyumbani.
Umetoka wapi saa hii saa 7? Nyumbani kufanya nini?
Okay, venye tuliamka asubuhi
Uliamka ukiona nani?
na baba yangu akaniambia ati kijana yangu, mimi ndio huwa nakulipia hiyo school fees.
Yes. Eh. Eh.
Mimi nilikuwa nimemuinsistia kwanza, nikamwambia leo nafaa kufika mapema sana.
When is today?
Eh,
Leo ni nini?
Monday.
Monday unafaa uongee lugha gani?
Oh, English.
Na unaongea lugha gani, young man? Which language are you speaking to me?
So I was not remembering. Told me, son of me, listen here. I am the one who usually pay your school fees. So even that school that you are going, it is me that usually pay.
Unasema nini? Unasema nini? Nikiita mwalimu wenyu wa kizungu ataongea venye unaongea? Young man, what are you saying?
I am trying.
What are you saying? What is he saying?
Huh?
So he told me that he is taking our cow to no, our dog. It was bitten by T9. So he wanted us to take it to doctor of dogs because that doctor usually talk English. He told me that I should go talk on his behalf. I told him no. He insisted. He told me I am the one who usually say here. I told him I will be asked by teacher. He told me that teacher I don't recognize him. It is me that usually remove money that usually pay that teacher. So at some point he told me he can be.
Umechelewa ukifanya nini? Wacha story mingi za mambo ya T9 na mambo ya umechelewa ukifanya nini?
We had gone with my father to take our dog to doctor of dogs.
Baba yako anakwambia badala ukuje shule upeleke umbwa.
Yes.
Hivyo ndio unajuanga you are not important. You are just like a dog. Hmm? Umbwa haitaki haijasoma na wewe hujasoma, tofauti yako na umbwa ni nini?
He even told me that it is.
Hata ile umbwa inajua kubweka. Wewe sasa unafanya nini? Na unakuja kazi yako ni kukula. Hmm? You are failing kwa exam una fail kama mjinga. Hebu enda waambie baba yako mjinga akuje.
Yes?
Enda nyumbani waambie baba yako mjinga akuje, mkuje naye.
My father to come.
Enda nyumbani. Enda nyumbani waambie baba yako mjinga akuje. Hmm? Now can you take in that shirt? Mjinga kama wewe. Can you take in that shirt, young man? Hii ni maisha gani sasa?
Gichohi. Gichohi.
Ni nini?
Wewe ndio unaniamsha.
Wapi mzae?
Mzae unataka kumpeleka wapi? Kwanza unafanya nini hapa na sasa unafaa kuwa unasoma huko?
Nimefukuzwa na mwalimu.
Anakufukuzia nini?
Imagine ati mimi sasa nafukuzwa na mwalimu, imagine. Ati anataka ati niende na mzazi.
Eh. Hiyo tabia babako. Mimi unaniambia mimi ni babako? Niambie mzazi.
Ndio ninakuuliza baba yangu ako wapi?
Mimi sijui, sijampata, si nilikuwa namtafuta huku nikamkosa, nikashindwa nitaenda wapi. Nikaamua nilale hapa.
Sasa tufanye aje?
Hata nilikuwa nimpigie simu nikuenda kuangalia, kumbe yeye alienda na simu yangu.
Alienda mpaka na simu yako, which means mlikuwa na yeye, si ndio?
Eh. Simu alichukua jana. Akaniwekea moto. Sasa saa hii nataka kumpigia napata sina, si yeye ako nayo.
Sasa tufanye aje? Eh? Wewe hata utakuwa mzuri sana.
Eh.
Eh?
Eh.
Unajua nimeenda nikadanganya mwalimu.
Unanishika hivyo mimi ni wa rika yako?
Ah.
Yeah?
Ah, pole. Sasa ndio nakwambia, si tuende ujifanye mzazi wangu, yeah? Useme nilikuwa sikiza.
Gichohi. Unajua mimi ni wa rika yako, mimi unaniambia nijifanye mzazi, si ndio? Juu mimi ni kijana. Yeah.
Si hii mambo ni kusaidiana sasa kama mzazi hayuko na.
Mbona unaniambia nijifanye mzazi? Si uniambie nikuje kama mzazi, nijifanye mzazi.
Ah, ya.
Wafikiria mimi ni wa rika yako wewe?
Sawa basi, sawa basi.
Wewe.
Si tukuje ujifanye mzazi basi. Ujifanye mzazi wangu, uende uambie mwalimu.
Si ati nijifanye mzazi. Tulisema wewe ni watu wa kujizaia.
Ukuwe mzazi wangu.
Kwa hivyo ukiwa umefukuzwa shida ya babako ni kama shida yako. Kwa hivyo nakuja huko kama mzazi, si mzazi wa kujifanya.
Sawa, twende kama mzazi. Mimi
Naenda hapo nikiwa wajora.
nimeenda nikaulizwa mbona nimechelewa, ati mbona naenda masaa ya lunch.
Eh.
Nikasema ni mzae nilikuwa nimempelekea nini umbwa kwa daktari wa umbwa.
Eh.
Sasa si tunaenda tu useme hivyo. Lakini mimi huyo mwalimu ananikasirisha. How comes you mzazi analipa school fees alafu anashinda akiambia mzazi aende shule?
Hapana, tufanye hivi. Tufanye hivi. Si mzazi wako amelipa school fees yote na amekufukuza, sasa hivi watoto wengine wanasoma.
Eh.
Kwa hivyo pesa yetu inapotelea hivyo inakunywa jua tumkute.
Sio.
Anaitwa nani huyo mwalimu?
Hapana, hapana. Hapana.
Anaitwa nani?
Tufanye aje tufanye.
Anaitwa nani?
Si huyu mwalimu Jose.
Juthufu, ule Juthufu wa Bible ama hii Juthufu ingine?
Hii ingine wacha.
Huyu mwenye tulikuta tukakula mkate huko.
Juu hiyo ni kukosea mpaka mzazi heshima na kukosea pesa ya mzazi heshima.
Eh? Eh?
Situfanye aje?
Eh?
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 Si wache yeye akuje. Kama anataka kuongea na mzazi sana, si yeye akuje.
Oh. Oh, si eti ako na haja.
Eh.
Ndio mwambie akuje.
Ndio.
Mwambie akuje nyumbani.
Eh.
Amekwambia uende nyumbani.
Sasa nitaenda nimwambie, wewe umwambie.
God have mercy upon us.
Anaita mzazi shuleni. Mzazi ndiye anasoma. Mwambie akuje nyumbani.
Lazima akuje huku.
Mwambie akuje.
Nakuja tu saa hii.
Kuja na yeye huku. Sawa, ala.
I was telling you, you my one and only. Yes, they will be calling you Madam Mwalimu. Hmm? Bibi ya Mwalimu. You know, you look sexy and you know I wear suits that are superly designed. My baby. Abu you.
I don't want peace. I want problems always.
Yes. I love you so much.
Excuse me.
Hmm?
I have heard.
Hey.
I have heard, yeah.
You have heard what?
But I have not, I have no problem with that.
Hebu ongea nini unacheka nini? Hebu ongea kenye imekuleta. You have heard what? Ongea kitu imekuleta wapi mzazi?
You have told me even you can go.
Guy.
I can go where?
You go. You have said he cannot pay school fees, and you tell him to come, and he is the one that usually make you get paid. So you have told me,
Baba yako ananiambia mimi niende kwenu.
yeah.
Baba yako ananiambia mimi akakutuma.
Yeah.
Na wewe kama mjinga ukaleta ujumbe, unakuja kuniambia niende kwenu.
You told us to be obedient.
What are you saying? What are you saying?
Huh?
Ameniambia
What is he saying?
Hebu kuja hapa. Karibia hapa.
kuwa obedient.
Karibia hapa. Ati amekwambia nini?
Ameniambia ni yeye huwa analipa school fees na hiyo pesa yenye huwa analipa ndio huwa inakulipa. Hauwezi mtoa kwa kazi yake yenye ananitafutia school fees nayo, mwambie ati akuje. Ati uende umwambie venye unataka kumwambia, alafu turudi.
So sasa tuende kwenu.
Eh.
Hiyo ni madharau aina gani? So your father is underrating me. A man of my class. A man of dignity. Mimi nitembee kwa jua suti yangu ichomwe na jua. Huh?
But he have insisted.
How far is your home?
Not far.
Where is your home?
Na here down.
Sikuwa niende. Sikuwa niende, lakini juu ya baba yako ananidharau, let me go there. Anione, nimtolee hizi simu zangu mbili. He must recognize me. Anajua niko na gari ngapi, umemwambia?
No. Let us go, you tell him like that.
Ngoja, ulimwambia niko na gari ngapi?
Ninamwambianga asikubebe hivyo, anaonanga kama.
Na take in that shirt, take in that shirt. Twende tukamuone huyo baba yako. Take in that shirt na uongoze. Twende tukamuone. Hmm? Wapi huyo baba yako? Where is he? Nani anasema? Where is he?
Ongea na yeye.
Nini mnakimbia huku?
Habari yako?
Mzuri.
Hmm?
Eh?
Nyinyi ndio mnaambia mtoto akuje shule kama amechelewa.
Tukiwa na nani? Umepata watu wangapi hapa? Umepata wangapi ndio useme nyinyi?
Wewe ndio unamwambia kuja, wewe ndio unamwambia kuja.
Eh?
Unajua anaweza ita polisi.
Si waite na mkuja na wao.
Because what are you doing?
Nini? Dudo ni hiyo aje ya dudu wako.
Hmm?
Yeah? Huku ni kwa Wajora na huku ni kama kwangu. Huyu ni kijana wa Wajora huyu.
Me as a teacher, mimi as a teacher, unaniambia nitoke shule nikuje nyumbani.
Eh.
What is that?
Na nikuuliza, unaambia mwanafunzi akuje nyumbani, wewe uko na kichwa mzuri. Wewe si ukuje. Wewe si umejileta, si ulikuwa unataka mzazi ndio huyo.
Mbona anakuja kama amechelewa?
Ulikuwa unanitafutia nini?
Why? Mbona anakuja kama amechelewa mwanafunzi huyu?
Nani? Kwa sababu si amelipa school fees. Si hadi anakulipa.
School fees sasa, unajua analipa school fees, walete nini zao kwa shule.
Nini?
Our school has our own regulations that governs the school system. Kwa hivyo haiwezi kuja kama amechelewa.
Hata sisi tuko na system, tuko na system.
System ya kukuja kama umechelewa.
System.
Kwanza si aseme kwa nini ananifukuza.
Kwa nini unafukuza huyu na amelipa school fees?
Huyu anaingia kwa shule saa 7. Anakuja nikimuuliza ananiambia ati walikuwa wameenda kupeleka sijui umbwa kwa veterinary.
Sasa nikuulize, kuingia saa 7 shule hiyo inasaidia aje kunini kupita? Zinapatana wapi na masomo?
Na mimi siko.
Na amekuja, si ulikuwa unataka akuje kusoma?
Si ulikuwa umeenda kusoma hiyo saa 7?
Anafunzwa na nani hiyo masaa?
Saa 7.
Anafunzwa na nani?
Kwani wengine wanafanya nini?
Mimi nashikanga masomo kutoka saa 7.
Walimu wengine si wanafunza huko. Kama wewe hutaki kumfunza, acha afunzwe na walimu wa saa 8.
No, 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 no. Mimi hiyo ujinga hamtaniletea. Na alafu mnasema akuje.
Hata wewe hutatuletea huku.
Mimi hakuna ujinga mtaniletea. I will call the police wakuje na watu wa shule na watu na wakuje
Hata wewe.
Pigia polisi.
wawashike na waweke ndani.
Pigia polisi, we know our rights.
Fanya venye unafanyaga ukikasirika, ala.
Call the police.
Sawa. Let me call the police na niite
We know our rights.
Nini?
watu watoto wakuje wawashike nyinyi wazazi wa shenzi muingie ndani.
Pigie, wapigie, waite, niita, nipigie wa.
Hapana, we know our rights. We know our rights, ndio. We know our rights.
Na mimi nashangaga wanafunzi kama vichwa gumu walitokaga wapi? Mtu anakuja shule kama amechelewa, hiyo ni mzuri.
No, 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 no. Wacha nipigie watu wa polisi. Si umesema nipigie polisi?
Saa hii huyu ukimwangalia, saa hii babake hayuko huku.
Wacha nipigie polisi.
Hayuko serious.
Alisema anaenda veterinary. We, alo, polisi, we, baba ya huyu hata hayuko huku na sijui yako wapi. Na huyu anaenda shule masaa yenye anafikiria huyu. Na afanya kazi.
Wewe.
Sema kimeumana.
Kwenda huko. Unataka mwalimu ujinga namna gani wewe? Kwanza huyu ameniambia tu wewe ujilete huku nyumbani. Hiyo si ni aibu.
Shida mani unaniauka.
Nani unaita shia mani?
Si tulikuwa tumeongea vizuri.
Mimi kwenda kipiga magoti hapa.
You are a failure. You
Kwa hivyo si wewe ulikuwa umesema
Kwenda huko. Ningoje hapa nikuje.
can never make it.
young man.
Think about your life.
Young man.
No, we have told me.
You have told you what?
Unajua wanacheka kwa nini?
Sisi ni wa rika yako.
Hii ni maajabu.
Sisi
Hii imeenda.
Lala chini, lala chini, lala
ni wa rika yako.
Hii imeenda.
chini.
Hii imeenda kabisa.
Unadanganya.
Hii imeenda.
Unadanganya.
Hii imeenda.
Unadanganya.
Hii imeenda.
Unadanganya. Angalia uma sakafu.
Hawezi heshimu mwalimu.
Angalia chini, angalia chini. Shika chini. Una. Amka, amka, amka.
Shika.
Enda shule. Enda shule.
Enda huko.
Utanipige mbele yako.
Kasia wewe. Wewe kwenda huko shika. Saitani tole tena. Geshoi. Hiyo tabia gani umejifunza? Huwa ajora naye watoto wake wanakaa yeye.